Maswali ya kawaida, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mbunge wa Jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ameiuliza serikali, je, ni lini itajenga shule ya sekondari kidato cha tano na sita katika eneo la Mungaa ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kipindi cha kampeni cha mwaka 2020 katika jimbo la Singida Mashariki. Swali linajibiwa na waziri wa TAMISEMI.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa ujenzi wa shule 26 za wasichana, moja katika kila mkoa, na ujenzi wa shule 1000 za sekondari kwenye kata zisizo na shule za sekondari ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na vikwazo hususan kwa watoto wa kike kutembea umbali mrefu. Vilevile serikali itafanya upanuzi wa shule za sekondari 100 kuweza kupokea wanafunzi zaidi wa kidato cha tano na cha sita. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa shule zote mpya za sekondari na upanuzi wa sekondari za kidato cha tano utafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ya ujenzi itaanza mwaka wa fedha 2021/22 ambapo serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 220. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuanza ujenzi, serikali itafanya tathmini ya maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya na mahitaji ya upanuzi wa shule za sekondari za kidato cha tano na sita ikiwemo ni pamoja na shule ya sekondari ya Mungaa.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwanza nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nao maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa ya Mungaa ina shule zaidi ya 8 ambazo ni za shule za olevo. Na kwa sababu shule hii ya Mungaa ni shule kongwe ya muda mrefu, ndio maana niliomba shule hii iweze kujengwa ili kuwapatia fursa wanafunzi wanaokosa nafasi ya kwenda kidato cha 5 na 6 kama ambavyo imekuwa ni tatizo kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ninaiomba serikali katika tathmini hiyo iweze kuchukua umuhimu wa pekee kuhakikisha shule hiyo inajengwa. Swala la kwanza hilo. Swala la pili, kwa sababu katika vikwazo mojawapo ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza ni pamoja na vikwazo vya watoto wa kike katika shule zetu za sekondari zikiwemo shule za kata. Ni nini mkakati wa serikali kujenga hosteli za kuweza kuaccommodate wanafunzi wote wa kike katika shule zetu ambazo ziko katika jimbo la Singida Mashariki?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza alikuwa ameelezea tu kwamba tarafa ya Mungaa ina shule 8 za ulevo, na hivyo alikuwa anasisitiza tu kwamba tuiweke kwenye tathmini, na ndio maana katika jibu la msingi ni kwamba tumekubali kwamba kwenye tathmini ya zile shule 100 ambazo tunakwenda kuzifanyia upanuzi nchi nzima kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha tano, miongoni mwa shule tutakayofanyia tathmini ni shule ya Mungaa. Kwa hiyo hilo tumelikubali katika mwaka huu wa fedha. Lakini la pili, kuhusu vikwazo kwa watoto wa shule ambao wanasoma kwenye mazingira wanatembea umbali mrefu kuelekea shuleni. Hilo Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana nasema moja ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kujenga hostel. Na ndio maana katika mwaka huu wa fedha tumetenga fedha nyingi tu kuhakikisha kwamba tunajenga hostel katika maeneo mbalimbali, na nyinyi mmepitisha katika wakati tunapitisha katika budget. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni fedha zitakapotoka tutaainisha katika maeneo mbalimbali, na baadhi ya maeneo tutazingatia katika jimbo la Singida Mashariki. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza.